Hakuna kitu kama dhufil iman, kutokuwa na imani. Mafuhamu wadhihi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Basi waambie fa innaha, hiyo ardhi, muharramatun alaihim, ni wenye kuharimishwa kwao. Umefahamu? Muharramatun alaihim, wameharimishwa kwao. Muharramatun, yenye kuharimishwa hiyo ardhi, alaihim, yulao.
Maisha betri,
Na
maisha betri.
maisha fa innaha, hiyo ardhi tuliyoambia ingie, al-ardhu muqaddasa muharramatun, ndio habari ya inna muharramatun alaihim, ni haramu kwa wao. Mfahamu kuingia ni haramu kwa wao kuingia muda wa 40 sana, muda wa miaka 40. Taadhibu sasa wale kwa kule khalifu amri yangu na mimi nawatesa, wafahamu adhibu wafahamu. Na ndio Waislamu nao kwa kule khalifu amri ya Mwenyezi Mungu na kule kushika kamili kitabu cha Mwenyezi Mungu, tumekuwa sisi leo ni dhuafa, tunateswa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wafahamu min qillati la mafahamu wazi kwamba sisi tukiwacha kitabu Allah, hatukiendesha mwenendo kama ule atakao Allah. Mfano na Mwenyezi Mungu atuambie tukamate kitabu Allah, twende katika kitabu Allah, basi na sisi ni muharrama, tumeharimishwa na hiyo Qur'an, tunapigwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vibati, ambao kwamba leo tumekuwa ni wadhilifu. Kama siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambia kwa masahaba zake siku hiyo, anambia vipi siku hiyo nyinyi mtakuwa ni wanyonge sana. Masahaba wakashtuka, so afa min qillati ya Rasulullah, kwa sababu ya uchache kuna wahani. Akamwambia la, siku hiyo mtakuwa ni nyinyi ni wengi sana, unafahamu, lakini mtakuwa ghuthau ka ghuthai sayl. Unajua ghuthau ka ghuthai sayl ni kama kitakataka za zile sayl ikishuka kwenye mlima, kushuka maji makubwa, si uchukua zile takataka, kutoka na zile takataka ndio ghuthau ile, mafahamu ghuthau sayl, takataka za sayl zile sayl imeshuka, ninyi mtakuwa kama ghuthau ka ghuthai sayl. Tumefahamu vizuri, ni wachache kabisa, mtapata unyonge. Kwa sababu gani unyonge tupate? Kwa sababu mtakuwa ni wachache. Akaambia siku hiyo nyinyi mtakuwa ni wengi zaidi, lakini mtakuwa ghuthau ka ghuthai sayl. Mafahamu wazi, kama takataka za sayl. Sasa takataka sayl mnachukuliwa, sisi na sisi tunachukuliwa, sisi mafahamu ndio mnapekeshwa. Sijui mmenielewa vizuri. Tunachukuliwa, tunapekeshwa, tumefahamiana vizuri. Atupekeshao nani? Mwamerika na Mngereza ndio atupekesha sisi. Maghoroba hao, mafahamu, wao wanatupekesha sisi, mafahamu wala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mimi tena atatambia katika hadithi nyingine, mtakuwa vipi siku hiyo? Kakusati, kama mko katika kihero. Unajua kihero? Mko kihero nini huko?
Mfano wa sinia.
Mfano wa sinia. Lakini mfano wa sinia kama huwa cha bao, kihero kile. Sikutumia sana kihero. Mafahamu ndio?
Samli maziwa.
Kihero na kihero kama cha mabata cha nini hizi mbao ambao mtu wangu ni yule, mafahamu, kwa miaka 50 hapa mpaka amezeeka, mafahamu kihero, kuna kihero, kuna guduria, sababu Mtume kuna kihero, kuna guduria, mafahamu wale zote ni Kiswahili za kikwetu kiamu hizi za kizamani, mafahamu. Tuseme ni sinia kwa lugha, kwa lugha tuseme sinia. Mtakao vipi siku hiyo mko ndani ya sinia, watu wakiwana kama kwa kula chakula, wamewazunguka ndani ya sinia, kula moja kwa la huko wala huko wala huko. Allahu akbar. Akamwambia sababu yake nini ya Rasulullah? Na tutakuwa ni wengi. Akamwambia sababu yenu ni mbili tu, hubbukum dunya wa karahiyatul maut, kupenda kwenu dunia na kuchukia kufa. Dunia ikawa ndio imewatawala na mapenzi yenu ya dunia, mkamsahau na Allah, mkasahau na Fil ardi, yatihuna fil ardi, mafahamu wenye kutoshea kwa Kiswahili, mutahayyirun. Tahani nini? Yatihu, mafahamu, amekuja na tihu. Kiswahili cha kwetu pia amekuja na tihu, mafahamu. Mutahayyiru ni ule kwamba hajui afanye nini, hajielewi, hajui afanye nini, aende wapi, afanye nini, hajielewi, yaelewi. Tahayyara, mutahayyir. Mutahayyir ni mtu Kiswahili cha kwetu mtu ametoshea. Mutahayirun ametoshea. Sallallahu ala Muhammad. Ndio nakwambia lugha zetu za kikwetu. Mfahamu ametoshea, sio hapa sana. Mutahayiruna kuemewa kwa lugha ya Dar es Salaam na Kitanzania. Mafahamu wale kuemewa. Kwa hivyo yatihuna waliokuwa wao wameemewa, hawajui wafanyalo nini. Mafahamu wenda huko hawajielewi, wenda huko hawajielewi. Kufunga safari kijiji hiki huenda kijiji kingine, hata ikifika asubuhi wajiona wako pale pale. Swala mtume ishi adhabu 40 sana, miaka 40. Mfahamu wakati ya adhabu, mfahamu 40 jana, mfahamu wenda huko ukifanya hawaelewi wafanye nini, wakienda kijiji kile hujiona henda na kwenda wenda na wenda mchana mzima, wenda wakenda zao kule, ukifika kule wafahamu wakilala ukitoka jiona kule watu huko huko waliotoka. Swala mtume fahamu huko huko waliotoka, kijiji kile ni chao waliotoka. Hii ndio adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini angalia, Allahu Karim, Allahu ni Rahim, yuna hayo akawateremshia almanna wasalwa. Subhana, mafahamu almanna wasalwa. Katika hiyo tihu yao akawateremshia almanna wasalwa. Almanna ni kama namna ya asali, wakichukua katika miti asali, kama namna asali, manna ya asali. Wasalwa ni ndege, ndege ambao kwamba wao tena wakiwakamata hakuna kuwapiga kwa bunduki, sijui kufanya hivi katika mafahamu, wakienda tu mshuka pa basi, wakimchinja wakala. Yule hayo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawateremshia mani, wakawa ndio chakula chao wanakula. Wasalwa wadhallalahum alghamam, wadhallathum alghamam, na kiwingu kiwafunika. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikawa hiyo yatihuna fil ardi, mfahamu kwa miaka mingapi? 40. Mafahamu wazi. Asemekana baada kumbe walikufa kufa wote wale, na miongoni mwao waliokufa ni Nabii Allah Musa na Nabii Allah Harun alayhi salatu wassalam, wote walikufa katika hiyo tihu. Mafahamu, na wale wote wa zamani manake walizaana, mafahamu, walizaana kwa miaka hiyo 40, baadaye wakaondoka ondoka, mafahamu. Na Nabii Allah Musa naye pia akafa, mafahamu wale. Na baada yake, kabla yake aliondoka Harun, Nabii Allah Harun alayhi salatu wassalam, kwa mwaka baada akaondoka Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam. Akasimama mtume wakati huo Yusha bin Nun, anaitwa Yusha, ndio katika miongoni mwa mitume. Wakati huo ikawa ni jelu jadida, unafahamu, ni jelu jadida, unafahamu, ni jelu liko mpya, kizazi kipya, unafahamu. Ndio sasa ndio wakarudi wakaingia katika Baitul Muqaddas. Sababu gani? Ni wengine sio wale, na wale ndio walio walikubali taa kuingia katika ardhi muqaddasa. Fala ta'sa, tumefahamiana vizuri. Fala ta'sa, usihuzunike. Fahamu asa min babil asa, al asa, usihuzunike. Ala alqaumi alfasiqin, wahuzunikie hawa qaumul fasiqin, waliyataka wao wenyewe uhuzunike vipi? Wale ataka mkaa mpe, sio ametaka mwenyewe, mafahamu, na wao walitaka wenyewe, mafahamu, mateso, kuteswa na Mwenyezi Mungu na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hapa inshallah, fala ta'sa, ndio mwisho ala qaumil fasiqin, wale watu ambao kwamba wenye mafasiki. Fasiki ni mtu aliotoka katika taa ya Mwenyezi Mungu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tunamsomeni tena Qul huwallahu 11 shekhe letu mwanachuoni wetu Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki, ambao kama leo tumeambiwa kwamba ndio siku yake alokufa. Mafahamu hawa ni watu wakubwa walioendesha dini. Huyu bwana ni mwanachuoni mkubwa mkubwa mkubwa, alimul allama. Kisha katika dalili zake ametunga na vitabu mbalimbali za kielimu, kina usuli fiqhi, kina mustalah hadithi, kina ilmu balagha, kuna kitabu kile mafahimu yajibu an tusahaha. Ukisoma kitabu hiko kizuri sana, masaili mbalimbali yametajwa. Kwa hivyo inshallah tumpelekeni nasi hadiyatan min Allah iende kwake. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu.